Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea au tunapeleka ujumbe kwa viongozi wote wa dini. Swali linakuja, kwa nini leo tumebeba ujumbe wote kwa viongozi wa dini? Kwa sababu tunajua kwamba au tunatambua kwamba viongozi wa dini wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza jamii iliyo nzuri ambayo imejawa na imani nzuri, ambayo imebeba faraja na matumaini. Na ndio maana wanapokuwa katika imani, ile imani inaenda kuchenji vitu vyao vingi katika mtazamo wao wa kimaisha. Na swala lingine, kwa nini tunaenda kuongelea viongozi wa dini katika kupeleka ujumbe huu? Kwa sababu ni sehemu pekee viongozi wa dini wanakutana na jamii yote ambayo imechanganyika. Kwenye nyumba ya ibada ndipo utakutana na mtu maskini na tajiri wamekaa pamoja. Umeona, nyumba ya ibada, hakunaga nyumba ya ibada kwamba hii ni nyumba ya ibada ya matajiri tu na hii nyumba ya ibada ya masikini tu. Japo kuna sehemu ambazo utaona kwamba kuna matajiri wanapewa kipaumbele, ni sehemu chache, lakini sio sehemu kubwa, kwa sababu imani yoyote ile inaweka watu sawa, kwa sababu tunavyoamini, tunavyoenda kufa, hakuna kaburi la tajiri wala kaburi la maskini, wote tunaenda njia moja. Ndio maana tuko kwenye imani. Tukitoka kwenye imani, ndipo pale tunapokutana kwenye mahoteli tofauti. Maskini ataafodi hoteli hii, tajiri ataafodi hoteli hii, tajiri ataafodi nyumba hii, maskini ataafodi nyumba hivyo. Umeona, that's the difference. Lakini tunapokutana kwenye nyumba ya ibada hakuna tofauti ya maskini au tajiri. Umeona? Sasa ni kitu gani ambacho tunaenda kuongea na kwa nini ni kitu gani ambacho tunapeleka ujumbe leo kwa viongozi wote wa dini? Tunajua mwanadamu ana mahitaji matatu: mavazi, malazi na chakula. Lakini sisi leo hatuendi kuviongelea vitu hivi ambavyo ni muhimu sana kwa mwanadamu. Tunajua bado kuna wanadamu katika hivi vitu bado wapo, lakini kuna struggling ambayo bado ipo kwenye elimu na afya, na maanisha hospitali na shule. Sasa siwezi kuongelea viongozi wote, najua kuna viongozi wengine tayari wako kwenye mikakati hiyo, na kuna viongozi wengine wa dini tayari wako mbali katika hichi kitu ambacho tunaenda kukiongelea. Ukienda kwenye nyumba ya ibada unaweza ukakutana tayari kuna hapo kuna nyumba ya ibada, ukakutana hapo hapo kuna hospitali au zahanati, na ukakutana na shule. Lakini bado kuna viongozi wengine bado hawajaona kama hichi ni kipaumbele. Lakini itakuwa jambo jema sana kama ukiwa kiongozi wa dini ambao unakutana na jamii yako au waumini wako, ukaweza bado ukaweka hichi kitu kikawa kipaumbele kizuri sana, kwamba katika hiyo sehemu yao ya ibada kuwe kuna hospitali. Ikishindikana kujenga hospitali, hata zahanati. Tumeona zahanati za serikali huko vijijini wapi ni vyumba vitatu au viwili. Kwa hiyo unaona kuna kanisa bado linaweza likatengeneza, kanisa bado linaweza likajenga hata zahanati ikishindwa shule. Tumeona kuna shule ambazo kuna raia wenyewe wanajenga shule zao tena za kujikongoja, anajenga darasa la moja, kesho darasa la pili, hivyo anakwenda taratibu taratibu. Huyu ni mtu mmoja. Sasa ukiwa kama kiongozi bado una waumini wa kuweza kuwaelezea na kuweka mkakati ambapo fundraising inaweza kufanyika, kuna hizo sadaka za waumini, umeona kuna vitu vinaweza vikafanyika ikiwa katika teamwork, katika hiyo jumuiya, ikiwa katika pamoja. Tumeona katika dini zilivyoletwa walijenga nyumba za ibada. Umeona ile misaada ilivyokuwa inatoka kule, sio fungu la serikali peke yake, lakini bado kulikuwa kuna NGO zingine zilikuwa zinafanya hizo kazi, umeona, au katika ile wamishonari labda wenyewe katika zile hela zao labda zile zikasadaka, watu wanajitoa. Tumeona kuna kitu kinaitwa charity. Charity, mtu yote anatoa chochote alichonacho, inaweza ikawa 500, 1000, umeona, lakini mtu anavotoa, lakini haba na haba hujaza kibaba, ndiyo inafanya nini, inaletwa misaada. Sasa katika hiyo misaada hata sisi nyumbani tunaweza kwa staili ipi? Wale wale waumini wanaweza wakachangishwa katika fundraising, umeona, mwenye 500, mwenye milioni 1, mwenye milioni 2, mwenye 10,000, ikichanganywa pale zahanati inatoka. Hata shule inaweza. Kwa hiyo hata sehemu ya ibada ikiwa kuna sehemu tu ina nursery school peke yake, utakuta kwamba mzazi anamleta mtoto wake pale, anajua mtoto wake atapata elimu ya dini, atapata na elimu ya dunia.
Pana shida yoyote, mzazi anakimbilia sana, hapa kuna zahanati, wacha mimi nikimbilie pale ninapoenda kufanya kwenye napoenda kuabudu. Umeona, akienda pale anajua atapata hata paracetamol. Kwa hiyo utakuta ile changamoto ambazo wanakutana nazo katika hospitali, umeona labda hawana uwezo, lakini akija pale kanisani au akienda msikitini, katika hizo sehemu ambazo mmejenga hivyo vitu ambavyo naviongelea, ikiwa kama shule au ikiwa kama zahanati au chochote, anajua kwamba msaada ule utatoka vizuri tu. Tunajua kuna viongozi wa dini wengine bado mna uwezo wa kuwa na helicopter na private jet na vitu vingine, lakini hapa sisi hatusemei kwamba msiwe na hivyo vitu, lakini na hichi kitu mjaribu kukiweka ili muumini anapokuja lile tumaini la imani linakuwa liko vizuri zaidi, ile faraja anayoikosa huku nje akaipate kwenye sehemu yake ya ibada. Yale matumaini ambako huko nje ameyakosa, akija kwenye nyumba ya ibada akutane nayo hayo matumaini. Anapoona kwamba mimi nikiumwa hata na malaria, napoenda katika ile zahanati yetu pale tunapoabudu, na uhakika naweza nikaondoka na dawa. Umeona? Na hapa mimi naongelea katika level yoyote ambayo wewe unaiweza. Sijaongelea katika level kubwa. Kama mko katika level kubwa, anzeni katika level kubwa. Lakini kama mko katika level ndogo, anzeni katika level ndogo. Kwa sababu hata huko nje tunaona kuna watu bado wanaweza kufanya vitu ambao mimi siongelee waumini. Nakuta mtu tu ameamka anaanzisha dispensary yake, anaanzisha zahanati, anaanzisha kishule chake kidogo kidogo, mara kinakuwa. Kwa hiyo ikiwa kama sehemu ya mkusanyiko wa jamii, ina uwezo wa kuzaa kitu kizuri na kikubwa. Namba moja. Namba mbili, katika muhanga yoyote ambaye katika nyumba ya ibada ambaye bado yuko kwenye shida ni maskini ambaye hatajui leo anakula nini. Sasa unapofanya hivi vitu kwamba hata kama hawezi kulipa ada, lakini sehemu ya ibada ikachukua jukumu kwamba tunaweza kuchukua kila mwaka watoto wa maskini 20 au 10 wanasomeshwa bure. Sasa utakuta kwamba hapa umeua hichi kizazi cha umaskini katika watoto 10. Watakapohitimu, watakapoanza shule, hawatakuwa katika familia tena maskini. Hawa nao watakuwa katika level nyingine, wamevuka katika eneo la maskini na wao watavusha maskini wengine. Kwa hiyo hapa ninachoongelea mimi ni katika ile hali ya kuvushana, kwa sababu mnaweza mkajenga shule bado mkaweka ile ada ambayo mtu maskini hawezi akaiafford. Sasa na yenyewe muangalie kwamba mmejenga hizo shule, maskini anaweza kuafford? Na kama hawezi kuafford, mnachukua jukumu gani kumsaidia katika hilo swala zima la ada? Na kama kuna dispensary hawezi kujikimu katika mahitaji yanayofanyika pale, kwa sababu hivyo vitu vile lazima viendeshwe na pesa. Umeona? Je, mnaweza mkamsaidiaje? Kwa sababu hapo ndipo kwenye faraja, hapo ndipo kwenye tumaini lake yeye. Huko nje hakuna tumaini lolote, kwa sababu lina tuna mlolongo, tunahitajika hichi, leta hichi, tukupe hichi. Lakini anapofika pale, anapokutana na waumini wenzake, watendakazi ni waumini wenzake, kwanza mtazalisha ajira kwa let's say katika hizo zahanati au hospitali, mtazalisha ajira katika hizo shule ambazo ndio kwa mmezifungua. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi sana vinakuwa vizuri katika jamii, ambao ndio nimesema mna uwezo mkubwa nyinyi viongozi wa dini kutengeneza jamii bora yenye imani safi, yenye faraja na matumaini. Ndicho hichi mimi leo nakiongelea. Na niongelea hivyo kwa sababu naona bado kuna viongozi wengine wa dini wana uwezo wa kuwa na private jet au wana uwezo wa kuwa na helicopter, wana uwezo wa kununua magari expensive. I'm not here to judge au kusema kitu kingine wasikinunue, lakini katika vipaumbele na hivi vyote vikawe vipaumbele, ili muumini anapoingia katika jengo lake la ibada anaona zahanati ile pale, anaona hospitali ile pale, anaona nursery school ile pale, anaona shule ile pale, na bado kwamba hapa sehemu ya ibada itanisaidia kwa watoto wangu mimi kufika katika level nyingine. Hata hayo mataifa yaliyoleta misaada na wenyewe walianzia kwenye fundraising, kuna watu wana donate, ndizo hela zinaletwa katika msaada. Walijenga sehemu za ibada, lakini this is the time walijenga sehemu za ibada, wakajenga na mashule, wakajenga vitu vingi tu, vituo vya watoto yatima. Lakini sasa hivi sisi tuko katika hiyo hali ya kuviweza. Kwa hiyo tuwe katika hiyo hali, viongozi wa dini, naomba hii ikawe changamoto, ikawe chachu kwenu katika kufanya hivi vitu vikawe vipaumbele ndani ya waumini, ndani ya jamii. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake kwa faida ya watu wengine. Huyu ndio mwana wa Adamu. Kwa hiyo hapa makanisa yote, madhehebu au dini zote tunajua mwana wa Adamu ni nini. Kwa hiyo kama yeye alikuja kutumika na kutoa nafsi yake kwa watu wengine, basi hata nyinyi viongozi wa dini mkumbuke, mkae mfano mzuri kama vile mwana wa Adamu. Tumeona kina Malcolm X. Malcolm X alikuwa ni Muislamu ambaye alipambania haki za watu weusi na akatoa nafsi yake kwa ajili ya watu wengine. Tumemuona Martin Luther King akiwa kama Mkristo alipambania haki ya watu weusi mpaka mauti ikamkuta, lakini nafsi yake alikuwa anajua, hao watu wawili walikuwa wanajua kama watauawa, lakini walikuwa tayari kutoa nafsi zao kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hata wewe kiongozi wa dini, atuongelee hapa kuitoa nafsi yako kuuawa, lakini unaweza ukafanya matendo ambao vizazi na vizazi, generation na generation ikafaidika kwa wewe kusimama na kupigania hichi nilichokiongea. Sasa naomba nisiongee sana kwa hizi dakika jamani, na matumaini yangu nimeeleweka. Nachoomba hapa, naomba mshare katika magrupu ya familia, mshare magrupu yote ya dini, mshare katika viongozi wa dini wapate kuyatambua haya na kuyatendea kazi. Na bila kusahau kusubscribe na kulike na kucomment. Kwenye kucomment, leta wazo lako, leta maoni yako, sema chochote, watu tupate kujifunza na kuyajua haya. Kwa sababu naamini wewe ukiweza hili na yule akiweza hile, tunaua umaskini. Miaka ya kutegemea watu wengine imekwisha. Miaka ya kutegemea misaada imekwisha. Sasa hivi Afrika inaweza bila misaada. Jamani, nawapenda sana, sitaki nichukue muda mrefu sana. Nawapenda sana kama vile mimi nawapenda sana kama nyinyi mnavyonipenda mimi, na mimi nawapenda sana. Na cha mwisho, nawaombeni viongozi wa dini, sijaja hapa kuwahukumu wala kuwaingilia maisha yenu. Nimekuja tu kuleta hiki mkifanyie chachu katika kuipambania jamii na kuitengeneza jamii iliyo bora, jamani, yenye faraja na matumaini. Jamani, mimi nasema asanteni sana, nawapenda sana. Bye.